John, what's happening in this hotel? No, I'm asking you. What's happening in this hotel? Why is now tea 2000 in this hotel?
Hey, chai boss imekuwa shilingi 50. Kutoka kitambo chai imekuwa shilingi 50, je kwa 2000.
Unajua nimekuwa nikijiuliza mbona faida yetu ya kila mwaka inaenda chini. Kumbe hapa mnauza chai 2000 ndio maana wateja wako.
Sijajua chai ni 2000 boss. Hadi ukiuliza hao macustomers wengine chai ni shilingi 50. Hao wengine wote wenye wamekaa hapo nimeuzia shilingi 50, hakuna mwenye ameuzia shilingi 2000 boss.
But mbona mimi nikikuja na maesani ni 2000 per cup?
Hey, boss.
Ama you are not aware of that?
Boss, hiyo sikuwa najua, sikufuatilia hiyo.
So as a supervisor, what are the steps you are taking to make sure that everything haifanywi, kuna vitu hazifanywi hapa chini ya maji?
Mi nilikuja asubuhi boss, nikashughulikia, nika make sure vyombo zimeoshwa vizuri, watu wa chai ikatengenezwa vizuri, alafu kila mtu akapelekewa chai yake vizuri. Boss, sijaangalia mambo na hiyo shilingi eti 2000, sijajua kitu kama hiyo boss.
Kuna biashara inaendelea hapa. Kuna biashara imeendelea hapa sijapenda. Na nimeona behavior. Hawa staff mpya wenye umeajiri hapa mimi sijawajua. Kwanza mbona manager hajafika job leo? Aliomba nani ruhusa? Mimi sijamuona. Unajua nimekuwa nikikuja naangalia hapa. 'Cause wewe na manager tu ndio mnanijua, si ndio?
Ndio boss.
Ehe, sasa manager ako wapi? Na wewe ndiye ameachia kazi na ujui chai inauzwa 2000.
Naelewa boss.
Okay. I can see. Soon I'll call a meeting and we are going to see vile tutafanya kazi hapa. Otherwise kuna watu hapa wataenda nyumbani. Hebu toka wewe uniitie huyo nini? Wanaitwaje huyo waiter huyo?
Polycap.
Polycap. Mwite hapa huyo Polycap. What are these men?
Kwani yule jamaa ni nani yule?
Si ni babangu, kwani nani mwingine?
Babako?
Si ndio?
Mbona hukuniambia yule jamaa ni babako?
Kwani wewe, si nilikwambia asubuhi nikikuja hapa tupanga deal.
Sema ndugu yangu nilisahau kabisa yani.
Unasawaje kitu iko na do?
Kitu iko na wewe kwanza acha kuniletea deal za wewe unaniletea deal gani za kipuzi puzi wewe?
Deal gani ya kipuzi na nani anakufuta kazi?
Si yule babako yule. Ngoja. Yule babako haonekani mtu wa kawaida, anafanya kazi gani? Biashara gani yule?
Ako na mabiashara tu mingi mingi, ni entrepreneur ama businessman. Unatakaje na babangu, unatafuta kazi ama?
Biashara. Sawa, kwani oh, Si ako na hujui pia ako na biashara hapa?
Wewe unataka kuniruka na do yangu wewe, si ndio? Unataka kuniruka na do yangu, si ndio? Wewe umeanza mambo gani? Unataka kuruka na do yangu nini?
Ni kama usikii, si ndio? Kuja hapa, kuja hapa.
Budala uko na mikosi, wewe ishia tu. Wewe enda tu. Wewe enda, utafutwa kazi na nani? Hiyo ni yako, mimi hiyo sijui. Pesa zako nataka kuniletea hapa. Mimi lazima uniletee do yangu.
Sitakuharibia kazi. Cheki. Tunaenda kwa boss. Usiseme kitu yote kuhusu manager, unasikia?
Sawa, sawa.
Ndio.
Kijana,
Naam.
unaitwaje?
Naitwa Polycap.
Aha.
Mimi ni mhudumu katika hili bonge la hoteli.
Mhudumu katika ili bonge la hoteli. Na ulikuja hapa lini?
Sijakaa sana, wiki kama mbili, wiki kama tatu hivi.
Uliletwa na nani?
Yule manager.
Cheki. Tunaenda kwa boss. Usiseme kitu yote kuhusu manager, unasikia?
Sawa, sawa. Yule supervisor ambaye amenileta hapa.
Na kabla ya hapa ulikuwa unafanya wapi? Umefanya kazi ya waiter before?
Hapana, hii ndio kazi yangu ya kwanza.
Aha.
Hapo awali nilikuwa na shughuli shughuli tu pale Mombasa, unaelewa tena mwanangu. Yaani shughuli hapa na pale mishemishe.
We, mambo ya mwanangu achana hapa. Na ulipokuja hapa ulipewa menu ukaambiwa chakula chetu tunauzaje, chai nini, ukaambiwa chai pesa ngapi?
Aniambia chai kikombe kimoja 50. 50.
50 eh?
Ndio.
Pale mbona ikafika 2000? Miujiza gani imehappen mpaka ikafika 2000?
Kusema ukweli bosi, yule jamaa, yule kijana ambaye ulikuwa naye tumesoma naye. Sasa alikuja asubuhi
Umesoma naye eh? Akakuja asubuhi leo, akakuja leo asubuhi.
akanambia eti ako na babake sijui ni tajiri tajiri hivi, lakini ana sijui vipi hapo, sikuwa namuelewa vizuri. Sasa akanambia eti tunauza chai 2000 badala ya 50. Sasa mimi ningefanyaje pale? Ikabidi tumepiga misha hapo. Sasa sijui lengo lake ilikuwa nini.
Oh, mnapiga mishe mishe kwa hoteli yangu, si ndio?
Ilikuwa misha yake.
Hivi ndio umefunzwa wewe?
Hapana.
Wewe unapenda kazi yako wewe?
Ndio, napenda kazi yangu bosi.
Mbona unafanya ukora? Unajua hivi ndio mnaibia wadosi. Mtu anashangaa mbona biashara ikuji. Unajua hii hoteli before wewe ukuje ilikuwa na wateja wengi sana.
Ndio, najua.
Mbona unawafukuza?
Hapana, mimi sijawafukuza hii.
Sikiza. Hiyo nitaamua tukiita meeting hapa. Kama utakuwa kazi, kama hautakuwa. Kwa sasa funga mdomo wako. Unasikia?
Kusema
Don't tell that guy, my son, that you know I'm the owner of this hotel. All right?
sawa.
Wewe. Chunga kazi sana. Stoli unatoka mjengo direct unakuja kwa hoteli, sijui ilitoka wapi. And I'm wondering huyu manager anafanya kazi gani kwa hii hoteli? Look, sahi hayuko. Wewe.
Kusema kweli bosi, haitawajirudia tena. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Na nitawahudumia wahudumu wote hapa vile inatakikana.
Mambo yako nitaamua kwa meeting. Toka hapa. Enda kazi.
Bosi, usinifute kazi na kuomba.
Enda kazi.
Lakini bosi, hivi imekuwaje? Kwani imekuwa
Unataka nikufute kazi wewe?
Hapana.
Nimekuambia ufanye nini? Look at you. Mtu unatolewa pale mahali ulikuwa unauza maunga. Eh? Ulikuwa mateja. Umeletwa hapa kwa hoteli nzuri. Naanza wizi. We, Paul, tuende home.
Kwani na ile maneno? Unaendaje?
We, tuende home.
Hata umalize hata chai.
Hiyo maneno tutaongea 24th May huko Nairobi Cinema. Sawa?
Haina mambo.
Tuende.